Kulingana na takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba tiba asili inatoa mchango wa asilimia 45 katika kutoa matibabu. Sasa tuangalie kwenye 100, ukitoa 45 inabaki 65, ambayo ndio inapatikana kutokana na matibabu yale ya kitaalamu tofauti na tiba asili. Pamoja na kwamba kiwango hiki unaweza ukikilinganisha na kile ambacho tunapata kutoka kwenye mahospitali yetu na sehemu zingine, unaweza ukakiona ni kidogo kidogo, lakini umuhimu wake ni mkubwa sana. Umuhimu wake ni mkubwa sio tu kwa uviko 19, ni pamoja na magonjwa mengine. Tunaweza tukaona mababu zetu wakati ule ambapo pengine hatukuwa na mahospitali makubwa ya rufaa, lakini tunaweza tukafikiria mababu zetu waliishije, na nadhani hicho ndio cha kukiendeleza, na sio kukiendeleza tu, kukifanya sasa kiweze kuonekana katika hali ambayo mtu mwingine yeyote anaweza akakitumia, hata kama amesoma, hata kama hajasoma, ana elimu, hana elimu, anaweza akakitumia, akatumia hiyo tiba mbadala. Kwa hiyo asilimia 45 sio ndogo, ni asilimia kubwa na ni jambo la kujivunia. Wanasayansi ulimwenguni wamekuwa wakihangaika usiku na mchana katika kupata chanjo ya COVID 19 tangu ugonjwa huu ulipoingia kama nilivyosema mwaka 2019. Niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi tunazo chanjo nyingi, pamoja na kwamba Tanzania imekuja hiyo ya Johnson Johnson, lakini bado kuna zingine zitakuja, ziko za aina nyingi. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu kwa ajili ya hicho, na utafiti huo uendelee kwa kushirikiana na tiba mbadala kama nilivyosema. Nitoe wito kwa wadau wote wa tiba asili na watafiti katika taasisi zetu zote mbalimbali nilizozitaja kuendelea kufanya tafiti zaidi juu ya mimea dawa tuliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuongeza wigo wa matibabu katika kupambana na magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya mlipuko kama uviko 19, saratani, magonjwa ya moyo na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza na kuambukiza. Ndugu wadau wa maadhimisho haya, nawapa changamoto wataalamu wa tiba asili kufanya tafiti, kubuni na kupendekeza mimea ambayo ina vimeng'enyo vya kupambana na magonjwa mbalimbali na kuiandaa kitaalamu kutengeneza dawa zitakazotumiwa kwa matibabu kwa usalama katika mfumo wowote wa matumizi ya dawa hizo, kama vile inaweza ikawa ni kwa kunywa au ni kwa kupaka au ni kwa kutumia kama vidonge.